Dalili za msongo wa mawazo. Dalili namba 1 ni kuchoka choka. Ukiona unachoka choka, jiulize. Dalili nyingine, shida katika mfumo wa usingizi. Unaweza ukasinzia sana au ukakosa usingizi kabisa. Hiyo ni dalili. Unaweza ukawa na maumivu ya kichwa, dalili ya msongo wa mawazo. Hasira, unakuwa na hasira ovyo ovyo tu, ovyo ovyo tu, na hayo ni dalili ya msongo wa mawazo. Sura kuonesha mzee kumbe bado mdogo, nayo ni dalili ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo hebu mtazame jirani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya wanawake. Haleluya. Yani sura inaonesha mzee kumbe bado mdogo. Kwa sababu unafadhaika fadhaika, umechoka. Kama kichwa kinauma hivi, unafikiri sura itakuwa nzuri kweli? Kichwa kinauma kila siku tu. Yaani wewe upitishi siku kichwa bila kuuma. Lazima uwe umekunjamana uso. Kwa hiyo sura inaonesha mzee, kumbe wakikuuliza miaka yako watu watashika tama. Miaka yako midogo tu. Lakini kwa sababu ya msongo wa mawazo sura yako inaonesha uzee umekwisha. Ukatae msongo wa mawazo, sio mzuri. Bwana asifiwe sana. Amina. Kutozingatia mambo ya kukosa, kutokuzingatia mambo na kukosa uangalifu. Yaani vitu vyako vipo tu rafu rafu, hauzingatii. Mmetangaziwa jamani, kuanzia tarehe 10 na mpaka Jumapili tutakuwa na kongamano la wanawake pale basi haya. Basi wewe uzingatii mpaka mwenyekiti akutumie meseji, unaona ya mwenyekiti haitoshi, katibu apige simu tena, jamani tunaimba Jumamosi, au uzingatii. Yani waende tu waimbe, au walishafanikiwa, hawajafanikiwa tu. Bwana asifiwe. Hao walishafanikiwa waende tu wakaimbe, tutawakuta. Mimi nitaenda tu Jumapili kanisani. Hapana, kila kitu kina umuhimu. Zingatia mambo. Kuto kuzingatia mambo ni dalili ya msongo wa mawazo. Jamani, wenye viti mlioko hapa na viongozi wengine, watu wengine ukiona hawazingatii, waombee Mungu awaondoe katika msongo wa mawazo. Ni msongo. Mungu atusaidie sana. Kama kuna uwezekano waite, wafanyie counseling. Waambie msongo huu. Kwa hiyo badilika, toka katika hiki kituo, umekaa sana, imetosha. Bwana asifiwe. Amina. Kusahau sahau, yani nayo ni dalili ya msongo wa mawazo. We unasahau tu, unataka ukumbushwe. Unaweza kuwa uko labda jikoni, mwanamke unapika, umesimama tu, yani umeinuka, unafata kitu kabatini, unafungua tu kabati kwa ajili ya kuchukua chumvi, unafika pale kwenye kabati unagonga kichwa tu hivi, alafu unamuita mtoto, wewe Sala, nimefuata nini? Sasa Sala ni wewe eh? We Neema, nimefuata nini hapa? Mama mimi sijui. Unasahau sahau tu. Msongo wa mawazo. Mungu atusaidie sana. Hao muda mwingine, yani uko mahali fulani wameongea kitu kama hivi naongea, nimerudia mara mbili, lakini nikikuuliza pointi iliyopita ni ipi, nishasahau. Jamani, naongea hivi jamani, narudia mara tatu, alafu ngauliza pointi niliyoisema kabla ya hii ninayoongelea ni ipi, nishasahau. Msongo wa mawazo. Mungu atusaidie sana. Hey, unapoteza ile hali ya kukumbuka kumbuka, unasahau sahau tu, unasahau sahau. Ni dalili ya msongo wa mawazo. Wasiwasi au wasiwasi wa kupita kiasi, kujishuku. Yaani unakuwa na wasiwasi hadi unapita kiasi, unajishukushuku tu. Yaani umevaa, umependeza, lakini utawauliza watu wawili, jamani, hivi mnafananaje? Hii nguo haijabana jamani. Hebu niangalie. Haya. Ukiona watu wanaongea kama hivi ninavyoongea, alafu wale wawili wakacheka, tayari nishakuwa na hofu, wamenisema wale, sijui wananionaje, sijui nini, msongo wa mawazo.
Upo tu mahali unauza vitu vyako, labda ni biashara, alafu mtu asinunue. Yaani tayari umejishuku, unasema sijui vimefananaje, sijui ikoje. Amna, mwache huyo mteja apite. Ana hitaji la hicho kitu unachokiuza. Bwana asifiwe. Atakuja mwingine mwenye hitaji atanunua. Kwa hiyo usijishukushuku. Ona mtu anafanya kitu unafikiri yani amekubeba wewe. Ana maisha tofauti na vile unavyowaza. Acha kujishukushuku, ni msongo wa mawazo. Bwana asifiwe. Amina. Mungu atuondoe katika hilo eneo la kujishukushuku au kuwa na wasiwasi kupita kiasi. Sio vizuri. Bwana asifiwe. Amina. Jambo jingine, mtazamo hasi kuhusu maisha ya wengine na ya kwako pia. Hapo nako. Yaani unakuwa na mtazamo hasi kuhusu maisha ya wengine. Bahati mbaya sana mtu akifanikiwa, wewe mwenye msongo wa mawazo auamini kama kuna kufanikiwa kwa kiwango ambacho mwenzako kafanikiwa. Utaanza kusema mwizi yule, amenunua gari, ameongwa, amefanya nini yule fisadi. Yaani mtazamo hasi tu. Amependeza yule, amepata bwana, wale wa duniani. Bwana asifiwe. Anang'aa, amevaa wigi, anachumbiwa, kanunuliwa na mchumba. Jamani, usiwe na mtazamo hasi. Kuwa na mtazamo chanya kwa ajili ya wengine. Ukiwa na mtazamo hasi kwa ajili yako we mwenyewe, kwa ajili ya wengine, utakuwa nao hata kwa ajili yako we mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Usipofurahia baraka za mwenzako, itakuwa ni vigumu sana wewe kuzifikia baraka zako. Bwana asifiwe. Yaani mtu ana gari, amebarikiwa gari, wewe una gari, akikuita twende, unaanza kujiangalia. Jamani, hivi mimi nafaa kuingia kwenye gari? Yaani sijui nifanyeje. Ingia, amekwambia twende, kwani umeomba? Hata kama ungekuwa umeomba kuna shida? Yeye hawazi, yeye anawaza plani B. Wewe kwa sababu umegubikwa katika plani A yako, unaona shida hata kupanda gari wakati umeitwa lifti. Unatamani uendelee kuchapa rapa tu wakati neema ya lifti ishatokea. Unaona mtazamo hasi kwa ajili ya mambo mengine au ni kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Uwe na mtazamo chanya kusudi Mungu aweze kukupeleka katika eneo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kukosa uvumilivu. Yaani hapa mtu mwenye msongo wa mawazo anaona tushachelewa kwenye kongamano. Hili somo bora liishe sasa hivi. Yaani tushachelewa. Anatamani angeenda afanye kitu kingine. Ulizia sasa hicho kitu anachoenda kukifanya, kakifanya miaka mingapi na kimemsaidia nini? Kafanya muda mrefu, matokeo hayapo. Yaani anaishi, Waswahili wanasema kijungujiko. Anatafuta hela ya kula siku hiyo ikaisha, alafu na kesho anatafuta ya kula siku hiyo hiyo. Mungu atusaidie sana. Msongo wa mawazo unakufanya ukose uvumilivu. Mtu anakwambia nisubiri nakuja, unashindwa kusubiri. Unakaa tu kikaa dakika mbili, huyu naye anachelewa, ni dharau, amenidharau, angekuwa mtu mwingine tayari angeshaenda, lakini kwa sababu mimi niko hivi basi ndio maana ananidharau tu, anafanya tu anavyotaka. Sio kweli, amebanwa na kitu, akimaliza anakuja, ndio maana akakuomba umsubiri. Bwana asifiwe. Mtu mwenye msongo wa mawazo akikukopesha hela alafu ukachelewesha dakika chache, japo yeye huwa anachelewesha kuleta, lakini ya kwake ukichelewesha, mtaa mzima utajua. Yule nilimpa 3,000 yangu, alichukua mandazi hajaleta mpaka leo, alichukua vitumbua vyangu bagia hadi leo hajanipa. Lakini wewe kumbuka ulikopeshwa 20,000 na ulichelewa kuipeleka, lakini ukusikia popote. Yaani uvumilivu huna. Mungu atusaidie. Ibada imechelewa kidogo, mchungaji ameendelea tu somo, roho ameshuka. Kwa sababu wewe ni mtu wa mwilini, hauangalii kama roho ameshuka, maana vitu vya rohoni vilishapita pembeni kwako na msongo wa mawazo wako. Kwa hiyo ameendelea kidogo, watu wanaendelea kububujika, wewe ushatoka nje. Unaenda tu uani, unarudi. Unasema bado wanaendelea, unabeba pochi yako. Huyo watu wanahudumiwa na roho, wanabadilika, wanapata nguvu ya Mungu, wanauishwa upya. Wewe kwa sababu una uvumilivu unaondoka na unashindwa kuhudumiwa. Uvumilivu, mtu mwenye usongo wa mawazo anakosa uvumilivu. Mungu atusaidie. Amina. Jambo jingine, kujitenga au kuwa mpweke.
Hii pia ni dalili ya msongo wa mawazo. Yaani ni mtu unapenda uwe peke yako, unajikuta tu umetamani uwe mwenyewe mwenyewe. Ukikaa na watu huna cha kuongea, kwa sababu yani watu wanaweza wakafikiri yani yule huwa mpole, yule huwa mkimya, kumbe sio kweli. Ni gonjwa tu limemweka mahali fulani ambako anatamani awe mwenyewe mwenyewe, ajitenge, afanyeje. Na nikikwambia hivi, nimewahi kupitia hiyo hali ya upweke, ya kutamani uwe mwenyewe, nimewahi. Kuna wakati nimewahi kupitia pito likanipeleka mahali ambako kidogo niliumba. Bwana asifiwe. Unatembea mwenyewe, unatamani watu wote watoke barabarani, usimame katika barabara fulani ambayo haina watu, haina gari ya lami ambayo inaweza ikapeleka sauti mbali, upige yowe. Umewahi kufikia hiyo stage? Msongo wa mawazo, upweke, utamani kuona mtu, unajisikia vibaya. Sikwambii ni kitu gani nilipitia, lakini nimewahi kupita. Nikimwangalia Mamsemo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utashangaa kwa nini namsema Mama Msemo, ni mama yangu. Huyo amenilea nikiwa na miaka 10 na katika Ukristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kidogo maisha yangu anayajua, historia yangu anaijua. Kwa hiyo hapo ni hivyo muangalia, inawezekana akawa anasoma picha ni wapi, Betha ni wapi. Bwana asifiwe. Ya, dalili nyingine ni kupoteza muda kwenye TV au kwenye simu, laptop na kadhalika. Yaani unakuta wewe ubize wako ni kwenye simu, ujibu message, kwenye TV. Mtu mwenye msongo wa mawazo anakaa kwenye TV mpaka anasinzia hapo hapo, remote ameshikilia hivi huyo. Mungu atusaidie sana. TV haikusaidii, TV haizalishi chochote, lakini upo tu. Bora huo muda ambao unaupoteza kwenye TV ungeupoteza kwenye neno la Mungu mpaka ukasinzia huko huko, lakini kuna kitu kingefanya kazi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo ni dalili pia. Mtu unakuta yani uko kwenye mashine yako mpaka unasinzia, msongo wa mawazo. Kwenye TV hivyo hivyo, kwenye simu, yani ukihesabu muda mrefu ambao umeutumia kwenye simu, unatumia muda mrefu kuliko vitu vingine vyote. Alafu uliza sasa nafsi yako, cha maana ulichokifanya kwenye simu ni kipi? Unajijibu mwenyewe. Mungu atusaidie. Kutokuwa na uwezo wa kusema hapana. Mtu mwenye msongo wa mawazo, dalili nyingine, kutokuwa na uwezo wa kusema hapana. Yaani we kila kitu kwako sawa tu, hata kama ukitaki unajitahidi tu hivyo hivyo, unasema haya, yani ni haya, sema basi hapana, utaki. Unasema ndio, japo utaenda kutekeleza. Unachokipenda ni ndio, usichokipenda ni ndio, unaendelea kuumia. Kwa hiyo mwenye msongo wa mawazo ana uwezo wa kusema hapana. Tunapanga jamani, wanawake tukanunue sare, mnasemaje? Tununue vitenge au tununue ready made? Tuambieni, watatoa mawazo, wataongea. Haya, mnaamua kwamba tukanunue vitenge vya doti doti tushone mivumoni hiyo. Haya, tushone. Mwenye msongo wa mawazo kanyamaza, subiri mtoke hapo. Yaani wamechagua vitenge vyenyewe doti doti, sijui nini nini. Si ungeinua mkono ukasema hapana, mimi sitaki. Mungu atusaidie sana. Haya, kwa hiyo uwe na uwezo wa kusema hapana kwenye kile ambacho ukitaki. Kile unachokitaka sema ndio. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kitu kingine ni kukosa hamu ya kula au kula sana. Bwana asifiwe. Yaani unakuta mwenye msongo wa mawazo hana muda na chakula, hana hamu ya kula. Kwa hiyo hata katika kuandaa chakula kwake anaandaa vyovyote tu, kwa sababu hana muda na chakula. Amsema akimwambia tengeneza chakula chenye lishe bora, yeye yani akishaweka ugali na kitu fulani hapo, mboga moja, amemaliza. Nyie watoto kuleni tayari, jioni hicho hicho, kesho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Akizingatia ubora wa lishe, mpangilio wake haufai.
Ni kwa sababu huna hamu ya kula wewe. Kwa hiyo na familia yako unailisha vyovyote kwa sababu wewe huna hamu ya kula. Haipendezi. Kwa hiyo mwenye msongo wa mawazo anaweza akakosa hamu ya kula kabisa, lakini pia anaweza akala sana. Unashangaa yani amekula zaidi ya sahani moja. Muda kidogo ana njaa. Muda kidogo ana njaa tena. Ni msongo wa mawazo. Wakati mwingine mhurumie, tafuta namna ya kumsaidia. Kwa hiyo dalili ya msongo wa mawazo, anaweza akala sana au akakosa hamu ya kula. Unampa chakula ana hamnacho. Bwana asifiwe. Amina. Kufunga choo. Msongo wa mawazo unaweza ukakusababisha usiwe na mtiririko mzuri wa kwenda katika hiyo ofisi. Kwa hiyo unaweza ukapitisha siku 3, siku 2. Kiafya inabidi kila siku uende mara 2 au mara 3. Kwa hiyo unaweza ukakuta huo mfumo unabadilika kabisa, au uendi kule mahali kwa sababu una msongo wa mawazo. Kuwa na maamuzi mabaya, hilo ni jambo jingine tena. Kwa sababu nafsi yako imekamatwa, ina shida, unakuwa na maamuzi mabaya katikati ya watu, lakini pia juu yako wewe mwenyewe. Naomba nihame chapuchapu katika hilo eneo. Sijajua nifanyeje, muda wangu ni mdogo. Katika hilo eneo tuingie katika stage za msongo wa mawazo. Hatua za msongo wa mawazo. Sio tu mtu ambaye ameanza leo kuwa na msongo wa mawazo atakuwa sawa na yule ambaye ana miaka 2 ana msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaanza, unakuwa na unafikia mahali unafanya madhara makubwa sana. Mungu atusaidie sana. Kuna hatua ya kwanza inaitwa hatua ya kengele. Hatua ya msongo wa mawazo ya kwanza inaitwa hatua ya kengele. Wazungu wanasema alarm stage. Hii ni aina ambayo msongo wa mawazo unashika kwa muda mfupi alafu unaachia. Unaweza ukawa katika msongo wa mawazo kwa wiki hiyo au kwa mwezi, lakini ukatambua kwamba na msongo wa mawazo, ukashughulika, likatoka. Ukasolve hilo tatizo ambalo limekusababisha, alafu likaondoka. Lakini pia kuna stage ya pili ambayo inaitwa hatua ya kupinga au resistance stage. Hii ni hatua kubwa ya msongo wa mawazo ambayo mtu hawezi kuitambua hadi aone madhara. Hadi aone madhara. Hii ni ya kupinga. Yaani kitu kinakuwa kinapingana na mambo ambayo tumeyaona hapo awali. Yaani unatamani ufanye kitu fulani kizuri, msongo wa mawazo unakuzuia. Unatamani upige hatua katika eneo fulani, msongo wa mawazo unakuzuia. Na wewe hujui kama ni msongo wa mawazo, lakini madhara yakianza kutokea ndo unagundua kwamba oh, nina msongo wa mawazo. Mungu atusaidie sana. Lakini hii pia ndio inayopelekea tuingie katika stage kubwa sana ya mwisho ambayo inaitwa uchovu sugu au exhaustion stage. Ni hatua ambayo tayari msongo umeitawala nafsi ya mtu na kuichosha. Naomba nisiongelee sana hapo. Jinsi ya kudhibiti msongo wa mawazo. Muda wangu unaenda sana. Jinsi ya kudhibiti msongo wa mawazo. Wangapi tuko pamoja? Haleluya, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Jinsi ya kudhibiti msongo wa mawazo. Kama msongo wa mawazo ulivyo na sababu mbalimbali, sababu ya mtu mmoja kuwa na msongo wa mawazo inatofautiana na sababu ya mtu mwingine. Mwingine inaweza ikawa sababu ya kutokana na familia, mwingine ya uchumi, mwingine vyovyote. Kwa hiyo hata namna ya kusolve, namna ya kudhibiti, kuzuia huu msongo wa mawazo ziko tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kadiri ninavyoendelea kuongea utagundua kwamba mimi naweza nikaudhibiti kwa njia hii. Bwana asifiwe sana. Wazungu wametupa aina 5 za maneno, inaitwa 5 A's, yani A5 za kuweza kuzuia msongo wa mawazo. Neno la kwanza ni avoid, kwa Kiswahili epuka. Neno la pili halter, au badilisha. A ya tatu, adapt au zoea. La nne, accept, kubali. La tano au A ya tano, adopt, pitisha au kumbatia. Narudia, la kwanza avoid, epuka; alter, badilisha; adapt, zoea; accept, kubali; adopt, pitisha au kumbatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wanataka tuudhibiti msongo wa mawazo katika maisha? Amina. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Tutaenda neno la kwanza, avoid au epuka. Epuka kitu chochote unachoona kinaweza kuwa sababu ya msongo wa mawazo. Anaposema epuka, epuka kitu chochote ambacho kinaweza kuwa sababu ya msongo wa mawazo. Yaani wewe umegundua, umejua kwamba hiki kitu kinanisababishia msongo wa mawazo, kiepuke. Hiyo ni njia ya kuepuka msongo wa mawazo. Hata kama ni mtu, muepuke. Kama ni kazi, iepuke. Unaiepukaje? Mungu, muombe Mungu akusaidie. Pata ushauri kwa wataalamu, tafuta namna yoyote, nenda kwa mchungaji wako, mweleze kiongozi wako kwamba hili jambo lipo katika maisha yangu, lakini linanisababishia msongo wa mawazo, linanifanya niwe na tatizo, naona siwezi kufikiri vizuri. Kwa hiyo liepuke. Bwana asifiwe. Liepuke hilo jambo. Sema hapana kwa kile usichokipenda na ndio kwa kile unachokipenda. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa kwenda tu hivyo hivyo tu. Kama linakusababishia msongo wa mawazo, epuka kufanya kitu usichokipenda. Fanya kile unachokipenda. Mungu atusaidie sana. Jambo jingine katika hiyo epuka, epuka watu wasiokuwa sahihi katika maisha yako. Waepuke watu wasiokuwa sahihi katika maisha yako. Kuna watu wengine ni vikwazo. Kuna watu wengine wanakusababishia msongo wa mawazo. Mwingine utaniuliza swali, unasema sasa kama ni mtoto wangu nimemzaa mwenyewe ananisababishia msongo wa mawazo, nitamwepukaje? Mungu atusaidie sana. Nimesema zipo njia tano. Inawezekana hii ya epuka sio yako. Ipo njia nyingine ambayo itakusaidia kuendana na huyo mtoto wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Epuka kutawaliwa na mazingira, bali wewe uyatawale mazingira yako. Nikisema hivi unanielewa. Kuna watu wanatawaliwa na mazingira sana. Ameona hiki kiko hivi, anaenda nacho tu hivyo hivyo. Wewe umeumbwa ili uyatawale mazingira, sio mazingira ya kutawale wewe. Bwana asifiwe. Hapo ni somo pana, lakini kwa sababu ya muda naomba nisielezee sana. Tutaendelea. Epuka kupoteza muda. Pangilia muda na shughuli zako. Fanya kinachowezekana, kisichowezekana achana nacho. Mungu atusaidie. Pangilia muda, weka vizuri mambo yako. Kile ambacho unaona kinawezekana katika muda huo, fanya. Kile ambacho unaona hakiwezekani, kiache. Sio nafasi yako kufanya. Yawezekana Mungu hajaruhusu. Pangilia muda vizuri. Kuto kuweka muda vizuri inawezekana ikawa sababu kubwa ya mtu kuwa na msongo wa mawazo. Kwa sababu unatakiwa ufanye vitu vingi, lakini muda wako ni mdogo, unashtukia muda umepita na hujafanya chochote. Kwa hiyo unagubikwa na msongo wa mawazo kisa hujatimiza yale mambo ambayo ulitakiwa uyafanye kwa muda fulani. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Amen. Twende jambo la pili, alter au badili. Taanza kwa badili hali yako. Usiwe mtu wa kulimbikiza hisia au mambo moyoni. Badili hiyo hali. Wewe umekuwa mtu wa kunyamaza. Umekwazwa, unaamua unyamaze. Unayalimbikiza tu, unaweka vitu vibaya moyoni. Kuna kitu ambacho ulitamani, yani ulitakiwa uongee yaishe, lakini wewe unakifunga.
Unakifunga moyoni, unaendelea kuwa nacho. Ikiwa mtu anakuudhi, wasilisha hoja yako kwa uwazi na heshima. Akina mama, naomba tutazamane. Ikiwa mtu anakuudhi, wasilisha hoja yako kwa uwazi na kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiongea kwa heshima kwa mwanamke, umegusa mahali penyewe. Kuna wanawake wengine akitaka kuwasilisha hoja yake au mzuii, ameamua. Yaani atawasilisha, heshima anaweka pembeni. Hapa tunashauriwa na somo kwamba wasilisha hoja yako kwa heshima na kwa uwazi. Kwa hiyo usisahau heshima unapowasilisha hoja yako. Madamu ni imeshasababisha msongo wa mawazo, inawezekana ilikuja katika hali ya maudhi, makwazo, ugomvi. Kwa hiyo kwa sababu unataka uiweke mezani, ieleweke, zingatia kitu kinaitwa heshima. Usipozingatia hicho kitu, unaweza ukashangaa, unaenda kuwasilisha hoja alafu unasababisha jambo gumu zaidi kwa sababu umesahau heshima. Mungu atusaidie. Hapa inawezekana ni kwa mtu ambaye ni wa muhimu sana kwako, inawezekana ni mtoto. Mtoto naye ana misingi yake, tulifundishwa na mama pale, ana haki zake. Bwana asifiwe. Inawezekana ni mme, inawezekana ni kiongozi wako. Viongozi wanapata shida sana. Nitaongea juu ya viongozi kwa sababu najua wanakopitia. Wanapata shida sana, mtu anamwambia kitu, yani anavyowasilisha. Mimi mnajua sina kazi, unaelewa hivi na hivi na hivi, kwa hiyo sijui nini nini, wasumbufu bwana, sijui nini nini. Amna. Tafuta njia ya kuwasilisha hoja yako kwa heshima. Kwani mara ngapi viongozi wetu wanatubeba? Una mchango lakini kiongozi anasema ngoja nakutolea. Amekubeba kwa sababu umekuja kwa heshima. Usikubali kubeba mambo ukanungunika pembeni. Wasilisha hoja yako kwa uwazi, lakini pia kwa kuzingatia heshima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amina. Kuwa tayari kufikia muafaka unapowasilisha hoja yako. Badilika, uwe tayari kufikia muafaka. Unapomwomba mtu mwingine abadili tabia yake, na wewe uwe tayari kubadilika. Ukimwomba mtu mwingine kubadili tabia yake na wewe uwe tayari kubadilika. Unaweza kukuta tatizo aliko kwake liko kwako. Kwa hiyo ukimwambia badilika ndugu yangu, na wewe uwe umejipanga kubadilika katika maeneo fulani, kwa sababu hakuna mtu aliye kamili. Hakuna mtu aliyekamilika. Mkamilifu ni Mungu peke yake. Na wewe kuna maeneo usijipeleke ukajifanya wewe ndio uko perfect. Hapana. Kuna maeneo na wewe unatakiwa ubadilike. Bwana asifiwe, ili kwamba mambo yaweze kwenda vizuri. Haleluya. Amen. Kitu kingine, badilika kutoka katika hali ya kutokujiamini. Kuwa mtu wa kujiamini. Hii itakusaidia kuondoka katika ile hali ya wasiwasi na kujishuku. Kuwa mtu wa kujiamini. Mwandishi mmoja wa kitabu akasema, usikalie benchi ya nyuma katika maisha yako wewe mwenyewe. Acha kukalia benchi ya nyuma katika maisha yako wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mfano hili kanisa lote ndo maisha yako. Si una uwezo wa kuja ukakaa hata hapa, ukakaa kiti cha mbele, wewe unaenda unakaa nyuma wakati ni maisha yako wewe mwenyewe. Usikalie benchi ya nyuma katika maisha yako wewe mwenyewe. Ni kuto kujiamini. Ukikaa huko nyuma, huku mbele unamwachia nani? Maisha yote ni ya kwako. Kwa hiyo katika maisha yako jiamini, yatawale maisha yako. Haleluya. Amina. Mgeukie jirani yako mwambie usikalie benchi ya nyuma katika maisha yako wewe mwenyewe. Amina. Kitu kingine cha tatu, zoea chanzo cha msongo. Yaani kizoee, hicho ni chanzo cha msongo. Kuwa na mtazamo tofauti juu ya tatizo. Yaangalie matatizo kwa mtazamo chanya. Bwana asifiwe. Nikisema yaangalie matatizo kwa mtazamo chanya, si matatizo yote yanaweza yakaendelea kuwa matatizo. Unaweza ukalibadilisha tatizo likawa katika mtazamo chanya au likawa fursa ya kufanya kitu kingine. Kwa mfano, unaenda kazini, wewe unafanya kazi posta. Ukifika tu pale njiani foleni kila siku. Na Na una namna, umeamka mapema sana, unaenda, lakini foleni kila mtu ameshagundua kuamka mapema sana. Kwa hiyo unakuta foleni iko pale pale. Unafanyaje? Kwa ule muda ambao unakaa pale, badala ya kunungunika, badala ya kuongea maneno magumu, badilika. Zoea, omba. Bwana asifiwe. Yaani unaweza ukajikuta umeomba kama dakika 40 ukiwa katika foleni, unaelekea kazini. Kwa hiyo kama foleni inakusababishia msongo wa mawazo, we ukaichukulia ule muda wa foleni, unaomba, unafanya vitu vingine vya kuwasiliana na Mungu, utashangaa muda unaenda, una amani tele, unafika kazini, na kwa sababu ulimwomba Mungu utakuta makwazo, Mungu atakupa neema, kazi zako zote zitaenda vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine, jizoeshe kumshukuru Mungu kwa aliyokutendea, yale atakayokutendea na yale ambayo unayatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kubali vitu visivyoweza kubadilika ukijaribu kuthibiti mambo yasiyoweza kuthibitika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukubali kwamba kuna vitu ambavyo havibadiliki. Pointi yangu imejikita hapo. Kuna vitu hata ufanyeje huwezi ukavibadili, huwezi ukavisogeza, huwezi ukaviondoa. Viko hivyo hivyo, ni Mungu aliviweka vikae hivyo hivyo. Kuna mtu mwingine hata umuombee yuko hivyo hivyo, ndivyo alivyoumbwa. Kwa hiyo kubali kwamba huyo yuko hivyo. Usipokubali utaendelea kuumia, utaendelea kupata shida, utaendelea kuhangaika. Kwa hiyo usithubutu hata siku moja kutamani kubadilisha kitu ambacho kipo kutokubadilika. Kuna vitu vingine vimeumbwa hivyo hivyo, kiko hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubali kwamba hiki ni changu. Kwa mfano, bahati mbaya umepata mtoto ni mlemavu, kazaliwa hana macho kabisa, ni mfano. Na ninajua hamna mtu hapa Mungu anaweza akamfanyia kitu kama hicho. Hana macho kabisa, kazaliwa yuko hivyo. Hivi unafikiri kweli anaweza akabadilika? Ya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviwezi kubadilika. Kuna tabia ambazo mtu amejikita moja kwa moja hawezi kubadilika. Ushamwombea sana. Hayo maombi uliyoyaomba haiwezi. Wakati mwingine ni mume wako, umemwombea sana juu ya badiliko na amekusababishia msongo wa mawazo. Wakati mwingine, yani mshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa ajili ya huyu. Bwana asifiwe. Nakushukuru kwa ajili ya huyu. Maombi niliyoyaomba ni mengi sana, najua yako akiba. Mungu unatenda lini unajua wewe. Kwa hiyo kubali kwamba habadiliki, kama atabadilika ni muujiza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vitu ambavyo haviwezi kubadilika achana navyo. Weka pembeni. Itakuwa ni njia ya kufanya nini? Kukusaidia wewe kuondokana katika msongo wa mawazo. Hapa kuna neno linasema hivi, yasiyo kuua yanakuimarisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama yangekuwa yanabadilika, lingebadilika afu ungeendelea. Lakini kwa sababu umeshajua lipo, alikuui, alibadiliki, liko vile vile. Kwa hiyo wewe unaendelea kuwa imara katika Bwana. Unaendelea kuwa imara katika maombi. Unaendelea kuwa imara katika kumshukuru Mungu kwa sababu alikuui, alibadilishi chochote katika maisha yako. Lione kama lipo hata kama halipo. Lione kama halipo hata kama lipo. Yote yote sawa tu. Sawa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Amen. Yasiyokuua yanakuimarisha. Kubali kuongea na mtu unayemwamini. Usikae na mambo mengi moyoni. Katika hii pointi yetu ya kukubali, kubali na kuongea na mtu unayemwamini. Kuwa na mtu unayemwamini. Mwalimu wangu mmoja akasema, sio vizuri kuishi bila mentor. Mtu ambaye anakushauri, mtu ambaye unatamani uwe kama yeye, mtu ambaye ukiongea naye unapata kitu kwake, mtu ambaye ukimpelekea yuko tayari kukusikiliza na akakwambia hiki hapana, hiki ndio, sio wa kukutia tu moyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Wakristo tunajiishia, yani tunaishi tu. Tafuta mtu ambaye unajua ukimwambia kitabaki pale na atakusaidia, atapeleka pote pote tu, kuongea ongea tu. Hapana. Kama umuoni huyo mtu, muombe Mungu kwa utulivu, naamini atakupatia. Bwana.
Ende katika jambo la mwisho, kumbatia. Kumbatia. Kumbatia au pitisha, kizungu adopt. Chochote unachoona kinakupa furaha, kinakupa amani, kikumbatie, kishikilie. Bwana asifiwe. Kinakupa utulivu wa moyo, kinakupa changamko. Hebu kishikilie, kikumbatie, usikubali mtu akuondolee. Jambo lolote ambalo unaona mimi hili ndo kwangu, ndo nimefika, usikubali liondoke. Hapa nimeweka jambo la kwanza, mfumo mzima wa maisha ya mtakatifu. Ni vitu ambavyo vinatupa furaha. Haleluya. Mfumo mzima wa maisha ya mtu mtakatifu ni mambo ambayo yanatupa furaha, yanatupa amani. Mimi ukitaka nikose amani, ukitaka nikose furaha, ninyime ibada. Napenda kumwabudu Mungu, napenda kumsifu Mungu, napenda kusikiliza neno, napenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukivipenda hivyo vyote ni vitu ambavyo ni furaha, ni amani. Haleluya. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu vya kushikilia, ni vitu vya kukumbatia, ni vitu vya kutokubali viondoke. Bwana asifiwe sana. Amina. Vishikilie, vitakusaidia.
Yaani hadi aje aone muda apangilie kwamba naenda bichi na familia yangu. Yaani anaona ni anasa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo uko busy unatafuta hela, hela zenyewe hazipatikani, hazijawahi kutosha tokea uanze kuzitafuta. Kutenga siku tu ukasema naenda bichi nikaangalie
Tu ndege wanavyoruka kwenye maji, wanaenda kwenye wimbi moja, anatoka kwenye wimbi anaenda kwenye jingine. Kadiri unavyoangalia yale mawimbi, unavyoangalia yale maji yanaenda, alafu ulikuwa mahali fulani unaona yamekusogelea, unasogea tena, unaangalia watu wanavyofly, wanavyoogelea, mara mtumbwi umetoka huko unaelekea huko, yani vitu vinaondoka ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Wenzetu weupe wametuzidi mbali. Unakuta mtu anachukua mbibi, anajua amekaa ndani huyu muda mwingi, afanyi kazi, afanyi kitu chochote, anachukua kiti chake, yani sio kidonge, sio hospitalini, anachukua kiti anaweka kwenye gari, anampakia mbibi wa watu, anaenda bichi ufukweni, anamweka tii, anakaa. Haya, anashangaa tu watu mambo yanavyoendelea, akae huko apigwe upepo, afurahi, aenjoy. Yani baada ya muda wanarudi nyumbani. Yule bibi unafikiri atakufa leo? Kuna vitu vimeondoka ndani ya moyo wake. Yaani siku hiyo anakuja akiwa na ukurasa mpya. Akilala anaota maji badala ya kuota wanyama wanamfukuza. Akilala anaota ndege alivyopepea tu, akaenda na wimbi na wimbi na wimbi, baadaye akaruka akaenda katika wimbi jingine. Bwana asifiwe. Hivyo viwe ni maisha yetu. Usikae tu chini tu shida zikakuweka chini. Panga ratiba vizuri, pata muda wa kurelax, pata muda wa kwenda bichi, sio anasa. Mungu ameviumba hivi vitu ili tuvifurahie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mama wachungaji, sio dhambi. Mama Soa hapo ukatoka na mzee Soa mkaenda zenu bichi, aka wawaache. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe sana. Amina. Wakati mwingine unaweza kukuta wewe unapenda lakini mume wako hapendi. Fundishe taratibu. Fundishe taratibu, mfanyie surprise, mwambie twende. Kama unajua kuendesha endesha wewe. Kama hamna usafiri ita bajaji, hamwezi boda boda au daladala. Kwani kuna shida gani? Siharakie maisha. Maisha unayoyaishi ndio ya kwako hayo hayo. Bwana asifiwe. Hey, na Mungu anatupeleka stage hadi stage. Anayeendesha leo Mungu amempa neema ya kuendesha. Anayetembea na daladala Mungu kampa neema ya daladala. Kuna mwingine anatembea kwa miguu. Jikubali, mshukuru Mungu katika hiyo hali, huku ukitarajia hali nyingine ya maisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana.